Wewe hujui siku hizi kuna walinzi shirikishi. Zile 2000 zinazotolewa.
Wewe bi mkubwa kichungu mitatu umalizisha na nusu nini wana nyota ya mbwa tu. Ah? Mimi natoka zangu maskani naingia magetoni, kuna tatizo gani yani?
Unaingia geto. Wewe unajua sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 7 kuendea saa 8. Wewe unatokea wapi?
Baridi tu bi mkubwa, sio tumezaliwa night yani, night kali si ndo mienendo yetu tunapotembea, kuna tatizo gani yani bi mkubwa kichungu mwenye mitatu mbona baridi tu? Ah? Usiku mnene kama huu peke yako nini uogope watu wakianzisha varangati nini?
Mimi siwezi kuogopa kwa sababu mimi ni mlinzi, nalinda, nawalinda walaia.
Sasa bi mkubwa namkamata nani yani? Unajua nikikuangalia na kuona mchumba tu bi mkubwa.
Kwani wewe unavuta bangi?
Kwa muuni bila mneli atoboe, unajua ndo kawaida yetu tunaishi nazo hizo. Afu bi mkubwa jime nini na night afu peke yako nini unatembea nini ile watu wanaweza kukukamata afu kula kana ndunde ujue.
Baridi tu.
Kwanza.
Poa tu.
Baridi ni mkubwa. Wewe mimi poa nikukula kana ununde.
Mimi watu yani mimi watu kama nyie ndio ninakutakeni hivi tu.
Wewe ujue bi mkubwa kichungu mitatu nimeweza nikakukamata nikakula kana ununde hata kwenye miogo yani nikakukunja kakukunja kakukunja.
Kwanza wewe unanikumbusha enzi yangu ya zamani. Zamani nilikuwa na mchumba kama wewe. Mambo yake kama hivi. Sasa mimi naona poa tu.
Ah, wewe bi mkubwa ujue usijifagilie sana. Ah. Mimi chiki mitatu mimi naitwa Jimba Mr. Love Bite nikukungata utoboe ujue.
Yaje? Ng'ombe hazeeki maini. Na uzee mwisho cha linzi. Sawa? Yani mimi wewe nakuona kama kwangu mswaki tu.
Wewe bi mkubwa ujue bi mkubwa chiki mitatu usinifananishe na umandezi wako wa zamani. Huu mtu mwingine ujue.
Sasa unanitisha nini au unanibabaisha nini? Wewe mimi usinibabaishe. Mimi ni mzee wa zamani. Mimi mtu wa zamani, sio mtu wa sasa hivi au vijana wenu wanakuzingueni.
Kwa bi mkubwa tukisema ground fresh.
Ha! Kwanza mimi nataka kweli hiyo ground.
Wewe mimi chiki mitatu ujue watu wanaoikaligi mimi ndo natakaga ujue na wakubali yani bi mkubwa kama vipi twende zama ghetto afu uone ninachokufanya kama hujakimbia.
Na mimi pia na kwanza kwenu wapi?
Zama ndichi mimi nakaa hapo mitaa ya kati tu kwenye pagale fulani hivi natulia ndo maskani yangu ni.
Twende.
Kwa sababu mkubwa chiki mitatu kama mimi fuata nyuki toke Manundu.
Ha! Sio nyuki kutoka Manundu. Mimi nafuata nyuki nile asali.
Ni ujinga tu, ni ujinga tu, jinga tu, ni ujinga tu. Aya ni vya hovyo. Ah, kijana shababi tena bisho, unapenda maisha ya slow, kulelewa yani kitonga.
Oya oya oya.
Vipi yani? Ah?
Ina maana wewe unataka kuniambia utanashati wako wote hapa ndo unakoishi?
Oh, chiki mitatu mimi hapa ndo maskani yani hapa ndo ndichi hapa na gona nini yani fresh.
Yaani kijana mzuri, mrembo, umependeza, eh? Mbwembwe nyingi. Unakaa kwenye jumba bovu namna hivi?
Wewe sikia bi mkubwa, afu mimi usinichukulie sharo yani usio. Yani siku zote yani muuni yani akai sehemu line line yani muuni anakaa sehemu ngumu kama hii yani. Afu humu ndani una unyama mwingi yani si unajua. Wewe chiki mtoto ushaandafia nini?
Kwa hiyo ndio umejichagulia maisha yako kuwa hivi.
Baridi tu kwani kuna ubaya gani? Wewe sema kama umeandafia yani.
Mimi niko poa tu. Twende.
Zama ndichi.
Tuzame.
Ingia kumukati. Ingia kumukati isa kuno iwe.
Twende mwanangu.
Oya. Ingia ndichi mwana.
Jeba vipi?
Baridi tu.
Mbona mzee nyumbani kwangu, nyumbani unaleta wazee eh?
Wewe kuchika mitatu kwani vipi yani?
We koma we.
Wewe chika mitatu bi mkubwa kama ndibidi nyano nini anaingia getoni shida nini? Wewe bi mkubwa. Ingia kumukati.
Kwanza unaniambia mimi mzee, we kijana. Mimi naweza nikakuzaa mtoto kama wewe?
Wewe bi mkubwa zama ndichi.
Sina kuuliza wewe.
Acha sound zama ndichi.
Nenda kalale huko saa 7 yote na saa 8 hii. Kazi ya kuchunguza chunguza tu.
Wewe bi mkubwa unaona zama ndichi unapiga story bwana.
Waache kwanza nimpake huyu.
Mpaka umenibidi nyano nini zama geto. Ingia ndichi bi mkubwa.
We mjukuu huyo mzee eh? Sasa na mjukuu wako bibi huyo eh? We mjukuu wako unakuja kizee unaingia nacho ndani kizee kama hicho. Nisikione tena humo. Tumia akili we mama we. Ah, kule sasa dunia imekwisha. Kizee kama hicho tena tunduku kama huyu. Si mjukuu wake si wa 10 huyu. Angalia atakunyonya damu huyo na usionyeshe damu zimeisha. Ka mzee kakomaa mpaka miguu. Atapotea mtoto, atapotea, anatembea saizi na mama zake.
Vyakatos, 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 vyakatos. Ni ujinga tu, ah, ni
Nani hapa? Peke yako? Unaitwa nani? Ezrati. Hey, unakaa wapi? Hey, unakaa kule? Hey, jamani, hapa sasa dadangu kuna zinakuka embe za kuanguka kichwani, kuna wadudu, kuna nyoka wa kijani wale, wanatema mata wale kama sijui mjusi wale. Nikupeleke nyumbani eh? Hey, jamani, yaani sasa mkaa peke yako hapa saizi hapa kuna wakabaji huku. Kuna watu wanaiba watoto na sasa hivi kampeni zinaanza. Kuna wale wachuna ngozi. Si unajua sasa hivi wabunge wanafanya kampeni zao, watakuchuna ngozi, watakuchukua wewe, watakuiba. Twende nikupeleke kwa mama. Nyumbani sio mbali eh? Nikupeleke nyumbani. Kwa mama. Hey, jamani.
Ni ujinga tu.
Ah!
Msemi yeyushe elimu huna, kazi ya ulinzi upate nguna, unaishi kwenye nyumba ya urithi, cha ajabu unajisifia umalaya.
Mwanao kumbe ulikuwa unamtafuta?
Mwana nilikuwa namtafuta.
Ah, sawa dadangu, sawa.
Huyu. Umemkuta wapi?
Nimekuta kaka hapo kwenye mwembe peke yake chini. Nikasema unafuata nini?
Na anapenda michezo ya kukaa kwenye miembe.
Nimwambia hapa chini kuna wadudu, miembe sasa inakushangusha sasa kampiga embe.
Angalia alivyochafuka.
Jamani. Ah. Haya.
Huyu anapenda kweli michezo ya kucheza peke yake.
Nikaniambia nakaa pale, nikamwambia basi twende nikupeleke, bahati nzuri ndo mamake.
Tunaishi hapo.
Sawa.
Haya mwanangu, nenda, nakuja. Nenda nyumbani.
Samahani dada. Unakaa na nani hapo?
Niko peke yangu.
Na watoto wako?
Unaishi nao.
Baba yuko wapi?
Nilishaachana naye. Unajua wanaume.
Hii, umeachana naye? Hii, mbona kaacha toto zuri hivi? Ah, huyu akili zake tope. Sasa unasemaje? Mimi nataka nijiegeshe.
Wanaume tena, mimi naona kama wote tu ndio vile vile.
Ai, mimi sina shida. Sina shida. Usijali. Wewe mimi sina shida, nitakusaidia watoto kulea, kila kitu mimi nitakusaidia. Mimi ndo mzee chako. Kuwa na amani. Asante. Ah, jicho, asante. Macho yako tu mzee hapa nishapagawa. Ehe. Niambie basi mama yangu, unajua tena hapa watu wanapita kila saa wanapita. Wewe niambie tu hapo tutokoe muda.
Sawa, umesema unaishi wapi?
Mimi ukipita kwa mwenyekiti kuna nyumba moja ina vyumba vinne ya udongo. Alafu ina fence ya makuti. Kwa sababu muda si mrefu nataka ikarabati, bosi wangu anataka kunipa milioni 10 ni ikarabati. Akinipa milioni 10, wewe usijali, ondoa shaka. Nitakusaidia, nitakununulia hata kiwanja.
We.
Milioni 10 bosi wangu anataka nipe.
Ha.
Usijali, ondoa shaka. Mimi nitaenda kwa watoto, nitakusaidia watoto wale. Mimi nina hela. Sasa basi tuonekane tu jinsi nilivyo na hizi mvi hizi eh.
Ndio. Ah. Ah, sawa, umekubali.
Umekubali? Asante. Ah, macho hayo kama gololi. Andika basi namba yangu dada. 07 88 99 78 73. Ndio hiyo namba yangu. We muda wote tu nipigie.
Ah, sawa.
Usijali, kuwa na amani dadangu eh.
Ah.
Haya, baadaye.
Ah, nitakupigia.
Ah, usijali. Ah, nenda dada.
Ni ujinga tu. Msemi yeyushe elimu huna, kazi ya ulinzi upate nguna, unaishi kwenye nyumba ya urithi, cha ajabu unajisifia umalaya. Oh, ni ujinga huo. Oh. Vyakatos.
Wenyewe. Wenyewe hodi.
Sijui wapo.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante kwema.
Wema mambo.
Poa. Ah, nilikuwa namuulizia Mr. Chaku.
Mr. Chaku.
Sijui unamfahamu?
Mr. Chaku namfahamu. Kwanza tu nikwambie ukweli dadangu.
Wewe ndo mkewe?
Hapana, subiri bwana, mbona haraka eh? Yaani ulivyokuja tu dadangu hapo unavyoongea sauti na sauti nzuri. Nimekupenda dada, unaonekana. Yaani natamani hata wewe shoga yangu ujue.
Kweli.
Kabisa. Haya sasa shoga yangu. Mkewe hayupo nahisi. Angekuwepo hapa mimi nafikiri angetoka yeye wa kwanza, maana ni anaongea, ni ana kimuhemuhe. Hivi unajua hayo unawasikia. Sasa unahisi atakuwa hayupo. Haya shoga yangu niambie. Chaku nani yako wewe shoga yangu?
Ah, Chaku bwana. Mi bwana wangu. Alinipa namba sasa imejifuta. Si unaelewa tena? Aliniambia atanunulia kiwanja. Na mimi nikasema wazee kama hawa wanajua kuhudumia. Akasema hapa hapa. Kwa amenielekeza mitaa ndio maana nikaja kumtafuta. Ila unaambia sio mkewe. Ah, nashukuru. Madhara alinielekeza.
Kumbe wewe mshenzi wewe. We mshenzi, kwa umejileta hapa eti oh, Hodi, namuulizia Chaku. Sijui kimeenda kimerudi. Mtu wangu kanunulia simu, ananunulia kiwanja, kumbe wewe sio mkewe.
Hapo hapo. Ha? Sasa kumbe wewe malaya kama mimi. Unachohangaika hivyo kitu gani?
Ukome.
Sasa unachohangaika hivyo kitu gani?
Alokuambia mimi malaya nani?
Wewe malaya, uliniambia na mke wake.
Alokuambia?
Sasa wewe una hapa nani yako?
Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Ana mke yule kule mkubwa, mimi mke mdogo, na ndio maana katuweka ndani wote. Wewe kikaragosi malaya ndo uko huko nje ambaye hajakutafutia hata pa kukaa. Nimekujibu hivyo, ningekuwa sio mke wake nisingekwambia chochote.
Una mke gani? Una mwanamke gani?
Sikiliza wewe mwanamke, kwa taarifa yako na wausi ngoma zako, nenda huko.
Nenda huko malaya mkubwa, ukamwejegesha. Ha!
Kwa hiyo unatafuta wanaume unazaa nao, unakuja kuwasafishia wanaume za watu.
Eti na wewe ngoma zako. Huyo bwana wako akiingia katika 18 zangu atodanganya shoga yangu.
Nenda huko kwa taarifa yako. Wewe kinuka mkojo, nani nilikuwa nakusifia bure tu, huna lolote. Nywele zimekusimama kama brush ya chechana, macho yamekuchomoka kama bundi, muangalie.
Hajaingia kwenye 18 zangu. Sijachana. Shoga yangu sijachana.
Leo huna hata haya mwanamke wewe.
Mimi na wewe uliochana tukisema tusimame. Huyo mzee chako akija hapa atamchagua na?
Kwa taarifa yako, wanawake zake wote tuko ndani ndani ya nyumba, tunalinga tunatamba. Nenda katambie mbele, sio hapa. Upo? Naomba uende.
Niende wapi huyo? Una lolote?
Alafu kwenda kwa jiangalie.
Una haya, nenda huko huyo.
Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga.
Udemu jao kweli demu. Ah, kumbe mzali ule ndio leo anakuja. Kaja nyumbani ghafla. Asa, da. Mbona kaniharibia? Ah, udemu juu demu. Sio ana kitu gani sijui. Hivi una kitu gani? Kakutana na yule mke wangu anaongea kama chalani. Ah, kashaniharibia tena jamani. Hivyo chako mimi nina kitu gani mimi? Eh? Hauna debe la asali, kila mtu ananitaka mie. Mzee chako, mzee chako. Ah, demu kweli mzuri katulia figa. Mimi nimwambia aje guest tukutane kazini kwangu. Ah, yeye kaja nyumbani kajichanganya kweli, kakutana na mtu wa kifuu. Ah. Mlali. Mimi na nini mimi jamani chako mie? Au na debe la asali? Mimi mtamu eh? Hivyo mimi mtamu. Wananigombania. Mimi wataniua mwaka huu jamani, watoto wataniua humu mie. Kweli mimi chako master. Kumbe mimi mtamu. Huwa yupo ananitaka vipini wananitaka. Wanene wanene wananitaka. Wewe mbamba. Vidolidoli, viso sisi vya kusoma. Wananitaka mimi chako. Jamani. Mimi wataniua. Mara wewe chako nampeka. La ilaha illa la la ilaha illa la. Ai jamani. Ah.
Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga tu, ujinga tu. Ni ujinga tu. Ah, yani vya hovyo. Ni ujinga tu. Ah,
Wewe. Wewe. Hebu ya.
Chaku, nimekuchoka mbwa wewe mzee, utakuja kufa vibaya wewe. Hivyo wewe na akili zako kabisa timamu wa kuniletea mimi wanawake zako vinuka mkojo huku ndani, eh? Umeniona mimi sifai? Usinishushie blandi kwa taarifa yako, mimi nina hadhi yangu. Usione nimekaa hapo kwenye kijumba chako ukaona nina ziki sana. Sasa kwa taarifa yako ninaondoka.
Usiondoke mimi demu mwenye ako ananitaka, mimi simtaka, anajipendekeza kama mimi simtaka, anajipendekeza. Huyu babu sina kupenda. Si mimi nimemkataa, nashangaa kafikaje hapa nyumbani? Mimi nimemkataa kata kata, simtaki. Anajipendekeza yule anataka nivunje tu ndoa yako mimi na wewe.
Ungekuwa mtaki angekuja hapo, ungemwelekeza mpaka nyumbani kwako. Kapajuaje hapo kama mwenyewe sio umemwelekeza? Jiangalie wewe, muangalie vile.
Najiangalia.
Sasa kwa taarifa yako mimi sikai hapo, utakaa na hao hao wanawake zako. Sio mimi. Niachie Chaku.
ujinga tu. Ni ujinga tu.
Naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee. Mwenyewe yule ananitaka mwenyewe.
Chaku.
Kweli mimi simtaki yule, anajipendekeza kama ni anajipendekeza, mimi simtaki, nashangaa.
Ungekuwa una akili timamu usingekuwa unaleta wanawake nyumbani. Sasa kwa taarifa yako mimi naondoka.
Yule na naomba nisamee, yule ana kilanga tu, mimi kwa simtaki, mwenyewe anajipendekeza. Eh? Naomba unisamee, naomba unisamee jamani. Naomba unisamee. Ukitoka mimi nitakufa mwanangu.
Hebu niachie, niachie, niachie.
Mwanangu mimi udongo, mwanangu udongo.
Kama udongo, kama ulikuwa unajua una moyo udongo unachezea nini maji? Kwa nini unachezea maji wakati unajua una moyo udongo muda wote unamomonyoka, utakufa vibaya wewe. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo ninakiamsha hapa sasa hivi naenda kutafuta wanaume wanaojua kuwahudumia watu, sio wewe. Nenda katembea na takataka zako.
Hey, usitoke.
Chaku nini?
Mimi nitakufa, mimi nitakufa, naomba nisamee, naomba nisamee. Mimi niko tayari kwa kuwa mlokolesha. Naomba nisamee. Mimi nitakuwa kwanza kanisani kuenda kuimba kwaya. Mimi nitakuwa kwanza kwenda kanisani. Naomba unisamee. Ah.
Unaweza kuokoka wewe mpumbavu wewe, unaweza kuokoka, unajua kuokoka wewe?
Na acha mademu sitaki.
Usimkufuru Mungu wako mpumbavu wewe, muangalie vile. Sasa kwa taarifa yako, ngoja.
Wewe usiondoke, mimi nitaokoka.
Achia begi, achia.
Nitaokoka, nitaokoka mimi.
Chaku.
Nitakuwa kwanza kuimba kwaya. Nitakuwa mlokole mimi. Ukiacha mimi nitakufa. Mwanangu si unajua mimi wangu wa udongo nitayayuka kata nikifa. Wewe ndio utanizika. Ah.
Ati nyo, muangalie hivyo una haa hapo chini unatapatapa sasa hivi nyo. Muangalie vile.
Nisamehe.
Unaenda kutafuta wanawake wa nini huko wakati unajua kabisa mtu nipo hapa? Mimi ndo Shazima utamu kwa taarifa yako, Shazima 7. Kwa taarifa yako. Inuka, beba begi peleka ndani.
Umenisamehe.
Peleka begi ndani.
Ai ai ai. Umenisamehe.
Mwangalie.
Hatari.
Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga tu, ujinga tu. Ni ujinga tu. Ah, yani vya hovyo. Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga tu, ujinga tu. Ni ujinga tu. Ah, yani vya hovyo. Vyakatos. Vyakatos. Vyakatos.
Oya. Anti. Hey. Na nyumba ulisi mimi. Oya.
Ah, sikaribu. Chiko mitatu kaya kaingia kwenye nani njia zangu. Ah, weze lilikola ukweli lile. Aya, kashamnasa. Akichiko mitatu kashamla yule.
Yaani wewe nilikuwa nakuinda kama nyama. Yaani wewe mzee wa aina gani? Eh? Nimekutega kwa chachu, umenasa kwa pumba. Ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Umeingia kwenye mtego wa panya. Yaani hapa mtaani watoto wa shule wote umewamaliza wewe. Eh? Umekuwa gumzo hapa mtaani.
Chiko mitatu kumbe mzee kaingia mbele ya Wagiriki. Kaya kanyaga.
Wake wenzio wote unawachukua. Hivi wewe mzee wa aina gani? Usiojielewa na usiojitambua. Mvi nyeupe zimekutoka kichwani kama umemwagiwa unga wa muogo. Lakini bado tu una mambo machafu kabisa. Si ndio? Sasa basi, mimi leo sitokuachia. Moja kwa moja mpaka ofisini. Na kama utakataa, nitakupigia kelele za kutaka mimi kunibaka.
Aya.
Au nikupigia kelele za kutaka kunibaka?
Chiko mitatu bibi mkubwa kumbe sio huyo. Aya, Dinglai kaingia mbele ya Wagiriki. Kayavaga. Huyu katupwa kina kirefu na jiwe likafungwa kamba huyo. Kayazama huyo.
Niambie.
Ah, kijana shababi tena bisho, unapenda maisha ya slow, kulelewa yani kitonga. Ni ujinga tu. Msemi yeyushe elimu huna, kazi ya ulinzi upate nguna, unaishi kwenye nyumba ya urithi, cha ajabu unajisifia umalaya. Oh, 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 ni ujinga huo. Oh, oh, oh. Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga tu, ujinga tu. Ni ujinga tu. Ah, yani vya hovyo. Ni ujinga tu. Ah, ni ujinga.
Wewe Obush. Chiko mitatu ni aje? Sema nini sasa? Chiko mitatu kwa bibi hapo nitolee kidongo mwanangu. Yaani sielewi hapa na nenge kinyama nasikia Wamasai wanarukaruka tu tumboni hapa.
Mimi nilishakwambiaga we Jeba. Mbona kuaga nakwambiaga we be free? Eh? Asubuhi unakuja. Sasa unakuja sasa hivi hapa nimeweka na nini? Ninatenda ya watu wawili ugali. Alafu na mume wangu anakaa ugali kamoja basi. Wewe utakuja unakuja asubuhi bwana.
Huo chiko mitatu hapo si unatoa kidongo hicho kwa bibi nitolee na mimi mjue nishapiga mneli nini afu sielewi yani nasikia nenge kinyama yani. Afu yaani leo wakati tunapiga mneli ujue nilikuwa naivutia yani naisema leo ni ile ni shibe yani dongo la maana.
Hii haiwezekani. Sasa hivi na ugali wa wawili hapa, wateja wawili.
Kwa hiyo chiko mitatu nini hilo dongo nini la bwanako sio?
Umebaki ugali wa mume wangu basi.
Sasa bwanako mwenyewe chiko mitatu katika ndio na mandata hilo dongo tampelekea sero.
Wewe kwa sera kufanyaje?
Vyakatos. Vyakatos.